Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amewataka wananchi wa Kondoa kutoa ushirikiano kwa wataalamu watakaosaidia kufahamu masuala ya kisheria kupitia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Dr. Ndumbaro amesema hayo hii leo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Kondoa katika viwanja vya stendi ya zamani. Amesema wananchi wawe wazi kueleza matatizo yanayokabili kwa upande wa kisheria.
Kazi yetu Wanakondoa, kazi yetu Wanadodoma na kazi yetu Watanzania wote ni kuipokea kwa mikono miwili huduma hii ya msaada wa kisheria. Tutoe ushirikiano kwa wataalamu, tuwaeleze maeneo ambayo yana kadhia kubwa. Kwa hiyo kama kuna maeneo mnaona yana kadhia zaidi, tuyaseme. Kama umenyanyaswa, umedhulumiwa, haujatendewa haki, ndio muda wa kusema. Kila mwezi, Jumamosi ya mwisho ya mwezi, tutakuwa tunawasha moto nchi nzima kuangalia wapi penye uzito zaidi, na hapa Kondoa tutarudi mara nyingi tena kuja kushirikiana nanyi.
Upande wa wananchi waliopata nafasi ya kuzungumza mbele ya waziri wameonyesha kuguswa zaidi katika migogoro ya ardhi.
Hebu tuma tume yako katika wilaya ya Kondoa, kama ni haki watu wapate, kama walitoa kwa ridhaa yao basi wajulikane. Kinachotuumiza sisi ni mikono yetu, sio kingine. Mikono, mikono, mnaelewa? Mikono.
Lakini baada mimi ya hii miaka miwili mwalimu mkuu huyu alipokuja, mimi nimeenda kusafisha shamba langu. Kila nikifika shambani mimi nakamatwa na polisi.
Mimi niliandika barua hata kwa rais, yule rais anapita kwenda Babati, niliandika barua rais anisikilize. Hata sasa hivi barua yangu iko kwa kamishna wa ardhi wa Dodoma.
Dr. Damas Ndumbaro baada ya kusikiliza wananchi amesema itaundwa tume maalum kuja wilayani Kondoa kwa ajili ya kuchunguza migogoro ya ardhi inayoendelea wilayani hapo.
Kwa kuwa hoja nyingi ni za ardhi, hoja hizo tunaleta tume haraka iwezekanavyo, na baada ya tume hiyo tutakuja tena ili kuthibitisha kama tume imemaliza kadhia zote. Tutakuja na kamishina wa ardhi, tutakuja na mbunge na kamati yote ya ulinzi na usalama ya wilaya itakuwepo. Kwamba kuna mtumishi anawavuruga wananchi, basi sisi tutaondoka naye.
Kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia ijulikanayo kama Mama Samia Legal Aid Campaign katika mkoa wa Dodoma, katika mkoa, wilaya na vijiji, ikiwa na lengo la mahususi kusaidia masuala ya kisheria. Kutoka wilayani Kondoa, ni Zamafita, OSM TV.